المدينة فاستضاء بنوره هذا المكان، فلا ظلام ولا ذبول، ودعا لها في صاعها في مدها، هي مأرز الإيمان حين غدا يؤول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها المباركون، مرحبا بكم من جديد في اليوم الثامن من شهر Ramadhan المبارك. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 8 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie matendo yote ya khairi na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Ikiwa ni halaka yetu ya 8 kwenye kipindi chetu cha Fadhailul Madina, utukufu wa jiji la Madina na wakazi wa Madina. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, bila kupoteza muda tuingieni moja kwa moja tuisikilizeni khutba ama kilma ambacho kwamba kilichotolewa na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kikao kile ambacho kwamba kilicho kitukufu kilichowakusanya wakazi wa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asumulia Kaab radhiyallahu anhu, akawa Al-Abbas radhiyallahu anhu ndiye wa kwanza alizungumza kwenye kikao kile, na kuzungumza kwake alisema nini? Alisema ya ma'shara al-Khazraj. Aliwaita mkusanyiko wa wakazi wa Madina akiwaambia, enyi mkusanyiko wa kabila la Khazraj, akiwakusudia wale wakazi wa Madina, akiwaambia inna Muhammadan minna haythu qad alimtum, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni vile mnavyomtambua na vile mnavyomfahamu. Waqad mana'nahu min qaumina, na kwa hakika tumemzuilia na kumlinda na kumchunga kutokamana na watu wetu walio wabaya. Al-Abbas radhiyallahu anhu anajaribu kuwafahamisha hawa ili wafahamu jinsi ya kuwa Mtume sallama sehemu ambayo kwamba alionayo kwa watu wake, wasionelee kwamba ni amekosa mtu wa kumlinda, pengine wao ndio waenda wakamchukue. La, abadan. Akawaambia kwamba vile mnavyomuona Mtume sallama yuko katika izzi na man'a, yuko katika nguvu ambazo kwamba zenye kuweza kumlinda yeye kwenye nchi yake hapa. Al-Abbas radhiyallahu anhu anawaambia wakazi wa Madina, hivi mnavyomuona Mtume Muhammad sallama amejitosheleza katika nchi yake na watu wake, ana kila kitu ambacho kwamba chenye kuweza kumlinda yeye asifikiwe na madhara, watu wake wamemtosheleza. Kisha akawaambia wa annahu qad aba illa al-inhiyaza ilaykum wal-luhuqa bikum, na yeye mtoto wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataa isipokuwa anataka kujiungana nyinyi ili akaishi kwenu huko kama namna mulivyozungumza naye. Nyinyi mmemwalika ili ahamie kwenu, na yeye amependekezwa na mwito wenu, anataka kuhamia kwenu. Lakini kwa siku ya leo Al-Abbas anawaambia fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi, endapo munaonelea kuwa munaweza kutekeleza ahadi yenu mkaenda mkamlinda, wamani'uhu mimman khalafahu, na munaonelea kwamba muna uwezo wa kumzuilia yeye kutokamana na wale ambao kwamba wenye kumkhalifu wasimfikie na madhara, basi fa antum wama tahammaltum min dhalika, basi ni nyinyi na hiyo ahadi ambayo kwamba mtaka kuichukua kwa siku ya leo. Kisha akamwambia wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu wa khadhiluhu ba'da al-khuruj bihi ilaykum famin al'ana fad'uhu, na endapo munaonelea kuwa hamuna uwezo wa kuenda kumlinda na kuenda kumzuilia kutokamana na madhara ya watu wabaya anaokhalifiana na wao, endapo mnaonelea kwamba mtakwenda kumwachilia mtoto wenu, mtoto wetu, mtakwenda kumdhalilisha apatikane na madhara, basi famina alana, kutokea sahihi bado mapema, fad'uhu, mwacheni, fa innahu fi izzin wa man'atin min qaumihi wa baladihi, kwani yeye yuko katika nguvu na ulinzi wa hali ya juu kwa watu wake. Asema Kaab, faqulna lahu, tukasema kumwambia Al-Abbas, qad sami'na ma qulta, tumekusikiliza uliozungumza.
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة الهطول، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Fatakallam ya Rasul Allah, zungumza wewe sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukusikilize. Ni kipi alichokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.